Wema ni mtu ambaye she's fake.
She's fake.
Yeah, she's fake. Ukimwona Wema live na ukimwona hivi mtandao unaweza ukavurugwa. Watu wengi ambao hawajawahi kumuona Wema live wanachanganyikiwa. Sio kama mimi sasa hivi. Mimi nilikuwa navurugwa Wema, gazeti kila siku nikienda shule napitia Wema kafanya nini. Sasa hivi naishi hayo maisha. Sasa huwezi kuniambia Wema she's real.
Wewe ni fake.
Me? Hey.
Maisha maisha.
Mimi naishi hayo maisha by real sasa. Ndio maana yeye inakuwa kwake ni changamoto. Atafanya nini?
Kwa sasa hivi unampa changamoto Wema Sepetu namna gani?
Wewe, he, ni changamoto kubwa sana kwa kila mtu ambaye yuko kwenye industry. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukaenda kwenye interview ukamfanyia mtu msichana tu anayekuja interview from nowhere akamtaja Gigy from nowhere pia. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimekuwa ni changamoto, afu mimi na kitu kimoja, sifanyi kwa ajili nashindana, nafanya kwa ajili yangu. Kwa hiyo unapofanya kitu yani unakuja mtu akwambia huyu naye, lakini wewe hukuwa unajua kama kuna mtu atatokea atasema huyu naye. Wewe unafanya kwa akili yako inavyokutuma. Like nimekwambia muda mwingine nakuwa nimelewa. Napenda ku have fun kwa sababu hela yangu naitafuta kwenye pombe. Huko ndo nakopata pesa zangu, special appearance, kuimba usiku, shows, umeelewa? Ko lifestyle hazifanani kwa watu. Mimi ukweli before nilikuwa natamani kuwa sana bongo movie, niwe kama Wema Sepetu. Nilikuwa naamini Wema Sepetu ni msichana mzuri hakuna. Nilikuwa naona kuwa Wema, kukata na Wema mimi naweza nikawa mtu, kumbe we. No, mimi ni Gigy Money, yani watu watataka kuwa Gigy Money soon. Umeelewa kwamba kila mtu ana brand yake, ana nyota yake. Usitamani kitu cha mtu. Yule ni Wema, hamwezi kumpambanisha na mtu yoyote. Ila tu ndo tunasema niombe kwa nini watu wasinipe na mimi vyeo vyangu kama walivyompa Wema Sepetu? Yaani Gigy Money na mimi waniweke top, wanithamini, waone Gigy Money ana maana. Unajua watu wanaamini mimi ni labda zimerukaga. Mimi ni kichaa, huyu dada ajua anachokifanya. Ila mimi naweza nikasema kwa namna moja au nyingine vitu unavyovifanya vinaniingizia hela nyingi sana. Umeelewa?
Wewe umewahi kukutana na Wema ukapiga naye story kama
Last time nikutana naye hawezi kupiga story na mimi tena. No, tulikuwa nimekutana naye no, birthday yake au ya salamu.
Yes, birthday ya Parliament kama sio.
Yeah, nilicheza sana lakini nilikuwa na bei Dangote.
Ikaleta maneno kwamba
Yeye alinuna kweli, ni alinuna, yeah, na alikuwa ananiangalia vibaya, lakini mimi unajua ni mtu ambaye ashakuwa inspiration kwangu, kwa hiyo siwezi kuonyesha action yote. Na kiukweli I'm the first person ambaye nilimwambia umependeza, sio mashahidi wakati anaingia. Nikamwambia Wema umependeza, I'm real. Ni kweli alivaa kizamani kwa the way umbo lake lilivyokaa, mtoto ana umbo kubwa mashallah, alipendeza. Lakini hivyo ingia ndani tena sasa mimi nimeitwa na Dangote, tikisa kuna Wema, haya mwenzangu niacheni kidogo we. Siwezi kuvumilia. Sasa nikacheza mimi na Dangote lakini alikuwa ananiangalia mimi. So you know, kiwa sexy.
Ulikuwa unajidai.
Nilikuwa nabebwa, sio kujidai tu.
Ah, unajua ule mwili wako pia ulikuwa ni silaha fulani.
Hey. Sasa hivi eh?
Mwili wako ulikuwa nao ule tako ule mrefu. Sasa hivi unaona imepungua pungua yani sasa.
Lakini sasa hivi ndo napiga hela hatari. Sasa hivi watu wanaona kama mtoto. Unajua mwanzo nilikuwa kama bibi, unajua tumbo tumbo, nimepakata nyama. Mtu na miaka 19, ule umri wa kitoto. Sasa hivi nakuwa na majukumu. Mimi nataka kujenga, niwe mnene wa nini? Kitambi cha nini? Sitaki shombovu.
Tunasema kwamba Wema alikasirika baada ya kuona tena na Diamond.
I think so, na according to watu walivyokuwa wananiambia, wanavyosema, mimi nilikuwa
Unahisi Wema kwa nini alikasirika?
kwa nini kasirika? Kwa nafikiri kwa nini alikuja pale?
Si alialikwa kama ulivyojua.
Alialikwa katoto kata kumzuia nje. No, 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 no. Ila nimesema tu.
Ah, okay.
Okay, unajua nikwambie kitu kimoja. Kuna muda watu wawe ukweli. Kuna muda ukishakuwa tuseme tumuongelee Gigy Money, hamna Wema tena pa. Lakini tuko kwenye point ya Wema. Kuna muda ukishakuwa labda Gigy Money. Gigy Money utaenda, kuna muda kiki zinapungua, unatafuta kiki. Lazima ujue, kuna kitu fulani kimehappen. Mimi naenda. Ukienda pale unategemea like ukienda pale kuna mtu fulani. Let's say sasa Gigy Money, ukienda pale kuna moja sexy wangu bwana. Hey, watu watajua tuna happen nini. Let's that's tumuongee Gigy Money kwa sababu nikiongea majina haya mengine sio hayako sana majirani mdomoni mwangu. Umeelewa? Labda kitu kama hicho ndio kilichotokea. Lakini pale kilichofuata kwamba unakuta sasa mmoja mwingine ana kimada huko ndani. Mimi nahisi wote tulialikwa, ndio maana tulikuwa pale. Kualikwa sio jambo kubwa, lakini kikubwa ni kujidhalilisha.
Watu wanajirahisisha au sio?
Umeelewa? Eti, unajua, let me tell you one thing. Mimi ningekuwa kwamba sio ile kwamba like Diamond ni rafiki yangu.
Lakini mimi naweza nikamwambia nampenda na yeye anajua nampenda, lakini he's my friend.